Hello hello na karibu kwenye Zulia Jekundu kwa stori moto moto za macelebrity, mitindo, spoti, filamu na televisheni kutoka Hollywood na maeneo mengine ya ulimwengu. Jina langu Harrison Kamau. Tuzo za mwaka huu za MTV EMA zilihusisha majina makubwa sana kwenye fani ya mziki katika maadhimisho ya miaka 24. Nyota mkubwa muongoza vipindi kutoka Uingereza Rita Ora alionyesha umahiri mkubwa kwenye onyesho lake. Camila Cabello aliyezaliwa Cuba amepata tuzo ya mwanamuziki bora wa pop huku akitokea kwenye jukwaa na singo yake ya Havana akimshirikisha Young Thug. Aliyechukua tuzo nyingi zaidi ni Shawn Mendes baada ya kupokea ile ya mwanamuziki bora pamoja na wimbo bora dakika za kukumbukwa. Pia ni pale Eminem alipopanda kwenye stage kwa staili ya kipekee huku msanii kutoka Nigeria Davido akipokea tuzo ya onyesho bora zaidi ulimwenguni, huku baadhi ya macelebrity waking'aa kwenye stage. Kuna wale walitisha sana basi kabisa kwenye red carpet kama vile Rita Ora, Demi Lovato, Shawn Mendes, Camila Cabello, Nathaniel Emmanuel, French Montana, Maya Jama pamoja na mchezaji soka kwenye timu ya Manchester United Paul Pogba akiandamana na nduguye Florentin Pogba pamoja na Mathias Pogba. Mcheza filamu Lupita Nyong'o anaungana na Solange pamoja na macelebrity wengine ambao wamelalamika na kulalamikia sana picha zao kubadilishwa kwenye majarida mbalimbali. Kupitia Instagram, mcheza filamu huyu aliyewahi kushinda tuzo ya Oscar amelalamikia picha yake iliyo kwenye ukurasa wa kwanza wa jarida la Grazia. Amesema kuwa nasikitika sana kuona kuwa jarida la Grazia lilinianika kwenye picha yangu kwenye ukurasa wa mbele, lakini baadaye likabadili nywele zangu kwenye picha. Kama ningeshauriwa, ningesema wazi kuwa naringia asili yangu ya mwanamke mweusi pamoja na maumbile ya nywele zao. Hata hivyo, jarida hilo limeomba msamaha kupitia ujumbe wa Twitter kuwa hawakuomba idhini kutoka kwa mpiga picha wa Nyong'o kubadili nywele kwenye picha yake, wala hawakubadilisha nywele wenyewe.
What did you do this weekend, Diana?
Me?
Huh.
Nothing very interesting.
The world remains in mourning after the death of the Superman.
Speculate he was alone, given no one has come forward.
And where is the Gotham Bat? The mass vigilante has been a no-show.
They said the age of heroes would never come again.
It has to. We don't have any more time.
Something is coming.
No protectors here. No lanterns. No Kryptonian. This world will fall. Like all the others.
One misses the days when one's biggest concerns were exploding wind-up penguins.
This is crazy. Honestly, I think we're all gonna die.
You
Each of us in some way is held back.
Don't engage alone. We'll do this together.
It's really cool. You guys seem ready to do battle and stuff, but I've never done battle. I've just pushed some people and run away.
Relax, Alfred. I'll take it from here.
Do I know you?
Superman was a beacon to the world. He didn't just save people. He made them see the best parts of themselves. All right.
I don't recognize this world.
We don't have to recognize it. We just have to save it. How many of you are there? Not enough. Do you really think that...
Oh, wow, they really just vanish. Huh? Oh, that's rude.
You said you'd come. Now let's hope you're not too late.
Rapper Eminem ameungana na Beyonce kwenye wimbo wake wa kwanza kabisa katika albamu ya 9 kwa jina Revival. Kwenye ujumbe wa Twitter, msanii huyo ametuma video fupi wakiimba wimbo Walk on Water. Kwenye video hiyo Eminem ameandika I am back, #WalkOnWater, #ShadyBack. Kufikia sasa video hiyo imepata zaidi ya likes 83,000, komenti 3,600 na kusambazwa zaidi ya mara 46,000. Hii hapa sehemu ya video hiyo.
I walk on water, but only when it freezes.
It's the curse of the standard that the in search of the verse that I haven't spit yet. Will this step just be another misstep to tarnish whatever the legacy, love or respect?
Aliyekuwa mchezaji wa NFL katika nafasi ya quarterback Colin Kaepernick, ambaye sasa amebadilika kuwa mwanaharakati, ametajwa kama mzalendo wa mwaka na gazeti la GQ. Kwenye picha yake iliyowekwa kwa mara ya pili kwenye gazeti hilo, Colin amevaa blazer nyeusi, shati na mkufu wa dhahabu pamoja na mtindo wa nywele ya afro. Kwenye Instagram, Kaepernick ameelezea furaha yake akisema kuwa nimeheshimika sana kuwa mwanaume wa mwaka, huku akiwapongeza Amira Loggins, Chris Petrella na Harry Belafonte kuwa sehemu ya mafanikio yake. Makala katika jarida la GQ inasema kuwa Kaepernick alikubali kushiriki ili kuangazia upinzani wake ambao umechukuliwa na rais anayetaka kujitafutia umaarufu. Hongera Colin kwa kuzawadiwa.
My name is Augie Pullman. Next week, I start 5th grade. And since I've never been to real school before, I'm pretty much totally petrified.
I'll see you later.
Augie, you don't want to walk up with your parents because it's not cool.
But you're cool.
I know I am, but technically most dads aren't. Neither are these helmets.
Dear God, please make them be nice to him.
I know I'm not an ordinary 10-year-old kid. I've had 27 surgeries. They've helped me to breathe, to see, to hear without a hearing aid, but none of them have made me look ordinary.
The incubator, bunch of murders. Oh, and this is an eraser.
You know what an eraser is, right?
Look at his face. I've never seen anything that ugly in my life. If I looked like him, I'd swear I'd put a hood over my face.
I know you don't always like it, but I love it. It's my son's face.
You are not ugly, Augie.
You just have to say that because you're my mom.
Because I'm your mom, it counts the most because I know you the most.
You don't have to do this. I don't know what you're talking about, Augie. You don't have to pretend is all I'm saying. Augie! Okay, I'm really sorry. Why are you sitting here then? Because I want some nice friends for a change. Me too.
Who is it that I aspire to be? That is the question that we should be asking ourselves all the time.
Hey, Jack, come sit here.
In a sec. I'd like to be able to control the weather. That would be your superpower? That sounds pretty lame. What would you do? I'd be invisible.
You're the toughest kid in that school. Show them.
You can't blend in when you were born to stand out.
Laurette La Perle ni mmoja wa wanamuziki wanawake maarufu nchini DRC na ambaye alitembelea Marekani kuhudhuria utoaji wa tuzo za Afrima mjini Dallas, Texas na kuteuliwa kuwa mwanamuziki bora zaidi wa kike Afrika ya Kati. Wakati wa ziara yake alitembelea studio zetu hapa VOA na kushiriki kipindi cha RM Show.
C'est si bon l'amour. Laurette la Perle is back. One touch music forever.
Laurette Goma anayejulikana kama Laurette La Perle, hebu tumpigie makofi. Ni mara yake ya kwanza kufika hapa VOA na kushiriki kwenye RM Show.
Ici à Voice of America, dans cette émission RM Show, ça nous fait un très grand plaisir, un honneur de vous recevoir.
Nashukuru sana na kuheshimika pia.
Unaionaje Marekani?
Kila kitu sawa.
Nini kimekuleta hapa Marekani?
Nimekuja Marekani baada ya kuchaguliwa kwenye tuzo za Afrima mjini Dallas. Nilichaguliwa kuwania tuzo ya mwanamuziki bora zaidi wa kike Afrika ya Kati, na kwa hivyo nikaamua kutembea Marekani kidogo.
Quand même. Hein, c'est les États-Unis, c'est l'Amérique.
Wengi husema kuwa mambo sio rahisi kwa wanamuziki wa kike nchini DRC. Siku moja nikizungumza na Mbilia Bel, alisema kuwa Waafrika hawakumsaidia katika fani yake ya muziki. Inauma kuona mtu kama Mbilia Bel akisema hivyo, na sasa na kuona wewe Laurette La Perle unafuata hatua zake. Usemi wako ni upi kuhusiana na hilo?
Bien soutenu pendant ma carrière. Mais ça blesse quand on voit les mamans Mbilia Bel dire ça. Et aujourd'hui, on voit une Laurette La Perle qui vient et qui est en train de suivre les pas de ces grandes dames-là.
Une étoile filante.
Ouais. Qu'est-ce que tu peux nous dire dans ce...
Nafikiri hapo kuna shida. Nilikuwa nazungumza na wifi yangu Judith Vita kuhusu hilo. Kuna tatizo la kweli kabisa, nadhani bado hatuwakubali wanamuziki wa kike. Wengi wana kawaida ya kuwafuata wanamuziki wa kiume, lakini kila mwanamke anapofanya kitu kinadundishwa.
Quand une femme fait quelque chose, bon, on a tendance à banaliser, bon, là ça va ça.
Kwa nini unafikiri wanafanya hivyo?
Sidhani kwamba tatizo hili liko kwenye muziki pekee. Nafikiri linahusu kupigania ukombozi wa wanawake katika kila sekta, na hilo bado halijafanyika na lazima lipiganiwe kabisa.
Les gens disent oui que voilà, la femme est émancipée, qu'on accepte la femme dans la société par rapport à ça, mais je pense que jusque-là, l'émancipation de la femme, le processus n'a pas encore été terminé.
complètement
Donc je pense qu'on doit vraiment se battre pour ça.
Bingwa wa tenis Serena Williams pamoja na mpenzi wake wa miaka miwili ambaye pia ni mwanzilishi mwenza wa Reddit Alex Ohanian wanapanga kufunga ndoa katika mji wa New Orleans. Wawili hao walitangaza kuchumbiana mwaka uliopita pamoja na kumkaribisha mtoto wao wa kwanza Alexis Olympia miezi kadhaa iliyopita. Vyanzo karibu na wapenzi hao vimefichua kuwa Williams angependa harusi yake iwe yenye mavazi meupe pamoja na wageni wa kualikwa 250. Hakuna maelezo zaidi yaliyotolewa, lakini tunaamini kuwa harusi hiyo itafanyika hivi karibuni. Asante sana kwa kutazama Zulia Jekundu. Mimi ni wako Harrison Kamau nikikutakia wikendi poa kutoka hapa Washington DC.